Mengi sana kwamba Mwamba Lusaka anaweza kaingia Msimbazi, wana Simba wakawa na shauku kwamba je, ni kweli? Imekuwaje? Mbona kama imekaa kimya sana? Ina ukweli mbona?
Unajua Chama, of course, Chama ni kweli kabisa, Simba ishamsajili, lazima tukubali hilo kabisa. Chama Simba imeshamsajili. Unajua mpaka Simba imefikia stage ya kumsajili Chama, Simba imesema kwamba Chama tuwe naye kama mchezaji. Kiasi fulani unaweza kuwaelewa, tuwe wa kweli, kumekosekana mchezaji ambaye ameweza kuliziba lile pengo la Chama. Katika wachezaji wote ambao Simba tuliofanya usajili, tumekosa kuziba lile pengo la Chama, na ndio maana tumefikia stage ya kusema kwamba Chama arudi. Tuwe wa kweli, Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji mzuri, ndio maana Simba ameweza kumsajili Chama. Lakini kuna maswali ya kujiuliza. Je, ni sahihi Chama kuja kwenye kipindi hiki Simba? Hilo ndo swali ambalo la kubwa la kujiuliza. Mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia Chama wakati huu kuja si sahihi. Kwa nini? Umri Chama kashakuwa mkubwa. Chama na miaka 40. Unapomleta Simba kama mchezaji, kwanza ni jambo la kufeli. Umefeli kwa sababu umekosa mchezaji ambaye wa kuvaa viatu vya Chama, mpaka ukafikia stage ya kusema tunamsajili tena nani? Chama. Na mimi ni shauri ama nipendekeze, hii kamati ya usajili ya Simba ibomolewe. Hii kamati ya Simba haifai, kwa sababu haiwezekani Afrika nzima unashindwa kumuona mchezaji mwenye quality zaidi ya Chama, mpaka unafikia stage ya kusema tunamrudisha Chama. Brother, unapozungumzia Simba, malengo yao ni nusu fainali. Simba malengo yao ni fainali. Utamleta vipi mchezaji ambaye tayari ana miaka 40? Tayari mchezaji ambaye tayari kashafeli Yanga. Hapo Singida kwenyewe Chama anaanzia benchi. Alafu unamleta useme kwamba akuvushe nusu fainali. Ili jambo la kufikirisha kweli kweli. Na hili jambo si sawa. Na huyu ambaye aliyeshauri au aliyependekeza Chama arudi ndani ya Simba, huyu sio mwenzetu, huyu sio mwana Simba, huyu ana uchungu na timu. Haiwezekani umlete mchezaji ambaye tayari yeye go. Mimi ningewaelewa vizuri ama ningeungana nao, wangemleta Chama kama ni kocha wa viungo au kocha wa wachezaji ambao ni vijana. Lakini swala la kumleta Chama kama ni mchezaji ndani ya Simba, hili jambo halina afya.
Ina maana wewe ukubaliani na wale ambao wanasema kwamba Chama arudi?
100%. Kwa sababu ujue, ili msajili mchezaji unaangalia umri wake, unaangalia na performance, kigezo gani kilichotumika kumleta Chama. Kama alitusaidia, kama tunampenda, basi tungempa hata ukocha wa vijana. Mbona Boko karudi Simba, lakini amekuja kwa namna gani? Amekuja kama kocha wa vijana, basi na tungemtafutia nafasi yote. Lakini swala anakuja Chama kama mchezaji, pengo la Chama lipo, lakini tungetafuta mchezaji kijana ambaye anaweza kuliziba lile pengo kwa vitendo kiuwanjani. Brother, haiwezekani ukajiita timu kubwa, haiwezekani ukajiita timu bora, unashindwa kuleta namba 10 ambayo mwenye kiwango kikubwa ambayo ataendana na wewe sawa kwa malengo yako ya fainali ama nusu fainali. Au tuache basi haya malengo ya kujiita timu kubwa, tuishie hapa hapa tu kwenye makundi ama kwenye robo fainali. Ndio maana mimi siungani na viongozi wangu, na ndio maana mimi naenda mbali zaidi, nasema viongozi wa Yanga ni bora ukilinganisha na sisi,
Ubora wa Yanga viongozi na ubovu wa Simba viongozi uko wapi? Uko kwa wachezaji, uko kwenye timu kwa ujumla?
hususan kwenye upande huu wa usajili. Tuwe wa kweli, Yanga wametuwini sana hususan kwa wachezaji, na ndio maana mimi sishangai ama sitoshangaa nikiambiwa Allan Okello Yanga wamemchukua. Allan Okello ni mchezaji mzuri of course, angetusaidia Simba. Allan Okello ni kijana, Hao ndio wachezaji ambao wanastahili kusajiliwa ndani ya Simba. Unaposhindwa kumsajili Allan Okello, mchezaji ambaye kutoka Vipers, ambao Vipers wao umeiacha mbali kwenye renki. Vipers na Simba ardhi na mbingu. Unaposhindwa kumchukua Allan Okello kutoka Vipers, alafu wewe unajiita timu kubwa, wewe malengo yako ni fainali. Brother, tunajichekesha wenyewe.
Huenda wana Simba ama viongozi wa Simba na performance ya wachezaji kwamba yule hahitajiki, na ndio maana wamemchukua kama Chama. Okello huenda hana namba pale.
Unajua, tuwe wa kweli, mchezaji anasajiliwa kwa mambo mawili. La kwanza umri wake, ya pili performance. Ndio sababu kubwa ya mchezaji kusajiliwa. Huyo Chama na umri gani? Chama kasahau nini ndani ya Simba? Si hatumdai. Chama kashafanya kila kitu Simba. Chama na miaka 40. Chama ka perform vipi? Of course.